Subhana man ba'atha Muhammadan bilkalami kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dawi nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba'd, ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah, na hutuba yetu ya pili katika siku ya Ijumaa tunashuhudia ulimwengu hivi sasa ulivyo, binadamu wanapambana, binadamu wanashambuliana, kila mmoja anataka kwa uwezo alikuwa nao wa kuangamiza viumbe vya wanadamu katika ardhi hii. La ilaha illallah. Ukiangalia Waislamu, sehemu kubwa ya Waislamu kama ilivyokuwa huko nyuma katika vita ya Ghuba, watu waliona huko hivi, wako wanashangilia huko na wako wanashangilia huko, yaani haina mpaka kutakiwa kwa kweli hayakuhusu, anaona kama kwa kweli furaha, kapiga skadi, kapiga watu kufa, yeye ndio anashangilia na anaandika sasa skadi, hajagusa yeye, yuko mbali, lakini anashabikia na anapenda watu wa Muislamu. Kila jambo ukiliona liangalie dini yako na kwambia wewe yanaendelea duniani, sio kwa mambo yanatoka. Adui yeye anadai siku zote, ana create problem, anajua kutatokezea solution, kutakuwa reaction ya jambo aliyokutengeneza yeye, na reaction yake sasa yeye anaunda solution yeye, kwamba ikuwa solution yeye. Huu sasa hivi tunakwenda mwaka wa pili wa tatu, ibada ya hija kwa watu duniani wanashindwa kwenda. Uislamu hajui sababu nini? Wewe unakaa umelala, adui yako halali, yuko makini atakuwa anafanya nini. Katika mtu anayeitisha duniani hakuna kama Uislamu. Aliyekuwepo yeye hataki Mungu, hataki sheria za Mungu, atakuishi na matakwa ya nafsi yake na kuumia viumbe. Sasa kutokezea mtu kunyang'anya kwa kama hiyo, hakubali. Yeye kila kujitengeneza mazingira alimradi kwamba huyu Muislamu asije akatumiza kwa hiyo. Lakini Muislamu leo akiburi, yeye kila lijalo yeye anaona kwamba basi. Hadith an Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل القائم في حدود الله والواقع فيها, mfano wa wawili wale ambao wanajilazimisha kuishi katika sheria ya Allah tabaraka wa taala na wale ambao wanazivunja hawataki kuishi kwenye sheria za Allah, wanaishi nje ya sheria za Allah. Mfano kama qaumi, ni sawa na watu fulani istahamu ala safinati, walipiga kura wakiwa ndani ya meli. Meli ile na sehemu mbili, meli moja lakini sehemu mbili, juu na chini. Fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, wengine kwa kura yao kwa juu, wengine kura yao kwa chini, lakini wote wanasafiri katika chombo kimoja, tabaka juu tabaka chini. Waqala alladhina fi asfaliha idha istaqaw min al-ma'i, wakawa wale kwa chini walipotaka wakahitaji maji ya kunywa, marru ala fawqahum, ala man fawqahum, wanapita kwa wale juu yao, wanapita wanakwenda juu, halafu wanaomba maji na kunywa. Sasa mwisho wakawa wanasema lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, laiti sisi kama hizi moja chini tukitoboa kidogo kidogo ili tusikwenda kwa wingi walio juu wao, tukapata kupiga chini.
Wala nudhi man fawqana, tusiudhi walio juu yetu. Tusifanye hivi, yani ndani wao pamoja na juhudi wanaifanya. Fa in tarakuhum wama aradu, ikiwa hawa wa juu wakawachia kwa chini na wanayotaka, halaku jamia, wote wataangamia. Ile mbegu zao haitazamisha kwa chini tu, itazamisha watu wote. Wa in akhadhu aydihim, lakini kama hawatowaachia wakawazuia wasifanye hivyo, na yao wanajua jamia, wataokoka na wote wataweza kuokoka. Mwongozo atakayeona ubaya uovu wafanyika kwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ana nguvu basi asuluhishe nguvu aliyokuwa nayo ili isiendelee hali ya fatara. Muislamu umeenda duniani kumtoa mtu kwenye moto aende kwenye pepo, kumtoa mtu kwenye giza aende kwenye nuru. Usimwache mtu akateketea akaingia motoni. Sio leo milele kwenda duniani. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo ukiona ovu, kama una nguvu ya kuweza kushawishi wale usiondoke, watu wasiuane, basi tumia nafasi hiyo, fanya. Waislamu duniani tuko nyuma katika hili, anataka kafiri sio sisi, japo kwa nguvu unayo na uwezo unao, umeshindwa basi nyanyua sauti, sema, elekeza, fahamisha. Umeshindwa kabisa, chukia, usipende hali ile, usishabikie hali, muombe sana Allah tabaraka wa taala ili basi ile hatari hii dunia ni kama kijiji, ni wote athari yake itakuja kwa wale, athari imeingia kote. Kuna mambo wewe sasa utakuja kuwekewa sasa kwa sababu ya kitu ile, pakatengenezwa sheria ambayo itakuathiri sana wewe. Wewe kujua maskini Mungu, watu wanaanza kwa kujua sasa wako unaingia katika nafasi ya Rabbi, nakuomba hii dini ni yako, watu wenye wako ya Rabbi, wewe unajua mara ngapi ya Rabbi za kuzunguka wakati gani, naomba nusura yako msaada wako ya Rabbi. Allahumma ballighna Ramadan, ya Rabbi ballighna Ramadan. قال عليه الصلاة والسلام: من صلى عليه صلاة صلى الله عليه عشرا. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارد الظالمين بالظالمين، واخرج من بينهم سالمين، يا رب أخرج من بينهم سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، يا بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربنا نجنا من الظلمات إلى النور، ربنا نجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.